Refresh.
Twende moja mbili. Ati nimeshakosa mambo ila bado ukanipa na ukasema
Mangapi, nafasi kwamba uniachi, utanipenda
Ruangwa chozi lako Mola nami nimekili.
nasikia, Tulia,
Nitawapenda.
Yes, ni time ya front page na tunakuletea story kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava kwa ujumla wake kabisa, na this time around bana, tuko na mwana ambaye anafanya poa sana, amechonga barabara kwenye upande wa Bongo Flava, yani tumekuwa tukimfahamu, tumesikia nyimbo zake, lakini pia na
Yau yau. Nitakupenda milele daima. Ah, hatari.
jamani, mbona jamani,
Magube gube mama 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 magube, unakumbuka hiyo?
nifungue lebo nimekuwa msanii wangu.
Ah.
Sawa. Anyways, na una kila sababu
Una haki sikulaumu na una kila sababu kunikomandi kuniuliza huyu ni nani.
na huyu ni nani?
Hatari. Tuendelee.
Sawa. Anyway, tuko na CEO kutoka kwenye lebo ya High Table Sound.
Burudani kidogo. Yeah.
Hapa namzungumzia Mopao Barnaba Classic, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2024.
Barnaba Classic Mopao Top 24.
Na ana lebo yake tunamfahamu, lakini kuna namna ambayo Watanzania tunaona kama watu wanasema kapuyanga, watu wanasema kwamba yani mbona ana
High Table Sound, High Table Sound. Kabisa. Hafanyi vizuri, yani wasanii wake hawafanyi vizuri.
Okay.
In short, si ndio? Wasanii wake hawafanyi vizuri, si ndio hivyo? Of course,
Wewe ndio unasema wasanii wake wafanye vizuri.
mwanzo tuliona Barnaba alimtambulisha Zidi Value au sio bwana, akachia na EP na wasanii wengine ambao walikuwa wako chini ya High Table Sound.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hapo katikati tukaona wale wasanii tena kimya, Zidi Value tukumuona.
Okay.
Akaja tukaona kina Mula, amewatambulisha kina Mula na wasanii wengine, lakini ni kama vile bado yani wasanii wake hawafanyi vizuri. Alafu anaendelea tu kutambulisha wasanii, yani wale wa mwanzo hawafanyi vizuri, lakini at the end of the day anatambulisha tena wasanii wengine.
Okay.
So wakati tuko Ruangwa tukamuuliza ndugu yetu Barnaba Classic Mopao Top, bwana wewe unatambulisha wasanii lakini wasanii wako they are not doing good kwenye game.
So okay. Okay.
Cha kwanza let me collect. Mimi sina studio record label. Mimi nina taasisi ya entertainment, IW Sound Entertainment Company. Similiki msanii. Mimi nasaidia wadogo zangu. Kwa mfano Ice Boy ametokea pale, ameendelea. Na sijai sign msanii moja kwa moja. Exist, hapana. Mimi nasaidia kwa maana kusupport studio recording, kuna vitu kama kaka na watoto wale wote unaona wamelelewa na Mopao. Kwa hiyo mimi ni taasisi ya muziki ambayo sio studio record label, lakini watu walicollect kama label. Mimi nasaidia vijana, sijai miliki studio record label. Let me collect, similiki msanii. Mula sio msanii wa High Table. Ni mdogo wangu, ni mtoto wangu ambaye amelelewa pale. Zidvali nimekuza pale, ametoka pale, amefika sehemu, baba nataka niendelee, keep pushing, endelea. Nasibu yuko pale bado naendelea na kazi zake, ni msanii anajitegemea. Mula unaona nawasaidia bado ni wasanii wanaojitegemea wenyewe na mimi na support kama kaka. Kwa hiyo High Table Sound Entertainment Company Limited sio studio record label. Ni studio inafanya ndani ya entertainment ambayo ni kampuni au ni taasisi ya entertainment na matangazo, OPD, jingles na vitu vingine creative na mambo mengi yanaendelea pale ndani. Yes.
Kuna sababu yoyote ambayo hutaki kuwa na lebo?
I think I'm not ready, lakini pia si kazi ya kumiliki msanii. Msanii kumiliki msanii, wanaomiliki wanafahamu. Na sipendi kuwa kikwazo au kumkwamisha mtu yote kwenye safari. Kwa hiyo napenda kusupport kuliko kumiliki. Na ikifika wakati wa kumiliki nitasema. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa kupitch kuwa na college ya muziki Tanzania inayotoa watu wengi wanakuwa wana exist na wanafahamu kanuni za muziki na legends na ni wabobevu kwenye swala la muziki na kuja music. Eza anajua kupiga keyboard, guitars, sound engineers. That's my big dream, kutengeneza chuo cha muziki Tanzania kiende barani Afrika na kidunia kwa ujumla. That's the big dream. Kuwa na techi itakayosimama kama ulivyoona techi zamani. Hiyo ndio that's the big dream. Sio label kumiliki wasanii tu. Kwa hiyo ndio lengo yangu na sio ku old watu. Watu waje wakue waende wafungue. Yaani vizazi, assignment za Barnaba zitembee. Na kingine pia sitaki lawama za mtu mmoja mmoja. Alichukua hivi amemshinda, hapana. Kwa hiyo let me collect. Sijawahi miliki lebo, sina lebo. Nina taasisi ya entertainment inahusisha pia na masuala ya muziki. Yes.
Okay.
Yes, ukiachana na hilo bana, kama unakumbuka mwaka 2022 kwenye tuzo za TMA Tanzania Music Awards, moja kati ya album ambayo ilichukua tuzo ni album ya Barnaba, Love Sounds Different, ambayo ilikuwa ni album bora ya mwaka.
Okay. Okay.
And at that time kulikuwa kuna kulibuka mambo mengi sana, tafrani kati yake. By the way, haikuwa tafrani per se, lakini ni kama vurugu ya upande mmoja, ni kama mtu kutoa ya moyoni, you understand, eh?
Zilikuwa ni vurugu za upande mmoja. Okay.
Mario, kutema nyongo.
Nyongo ametema.
Mario anasema bwana, anashangaa kwa nini at that time yeye albamu yake haikuwa albamu bora, na ukumbuke at that time pia Marioo alikuwa ametoa albamu yake ya The Kid You Know, umeelewa, ilikuwa na mikwaju mizuri sana, mikali sana, lakini yenyewe haikuweza kuchukua tuzo, ikachukua tuzo albamu ya Barnaba Classic, Love Sounds Different.
Okay. The kid you know. Barnaba.
Akatema nyongo kwamba inakuwaje, alafu kwenye hiyo albamu yenyewe ngoma kali, hit song ni mimi ndo nimeandika, Marry Me.
Mbona mimi sijapata? Sawa, lakini uzuri ni kwamba kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita tulifanya mahojiano pamoja na Marioo, Baba Paula, na kuna namna ambayo tulimbana kumuuliza kwamba ilikuwaje mpaka yani ukaandika yale ulioandika na mwisho wa siku, lakini kwa upande wake alisema kwamba kuna namna tu aliamua kusema hivyo, lakini hana shida na Barnaba Classic.
Ndio. Hivi alichukua ile tuzo yake kwa sababu Barnaba alibadilisha pale.
Hakuchukua, sidhani kama alichukua.
Akaandika Mario, hakuibadilisha.
Si kama alikataa hivi.
Alikataa.
Kama alikataa. Kwa sababu uzuri tulipiga story pia napo na Mopao, atuambie kwenye upande wake, kwa sababu tulishapata upande wa pili wa kuongea na Marioo, naye akasema kwamba mimi kweli sina shida na bro, na kwa sababu na yeye lazima tuangalie upande wa pili, naye kweli hana shida.
Barnaba sasa.
Kwa sababu kuna namna ambayo mpaka ameenda kubadilisha tuzo, kuna namna ambayo aliona okay kwamba mimi si deserve, basi chukua wewe.
Hataki mchezo Barnaba.
Mdogo wangu ana shida. Ni ya kwake bado by the way. Unajua mimi nimeshinda albamu bora, kila aliyeshiriki kwenye albamu yangu naye anamiliki ile tuzo. Kwa hiyo nadhani mimi Diamond anamiliki ile tuzo, Maromboso anamiliki ile tuzo. Sarafina yuko kwenye albamu yangu anamiliki tuzo, Dayo, Lord Music, Kusa, Khaligraph Jones, Nandy, watu wote walioshiriki kwenye albamu yangu, even wale photographer na colorgrapher waliofanya artworks, wote wanamiliki ile album. So hata kama wewe ulishiriki pia kuja kwenye show yangu Mlimani City, ile tuzo nayo ni ya kwako. Kwa hiyo usishangae mali wewe nilimpa ile, ni ya kwake, ana deserve pia. Yes, na
Na watu walitafsiri, watu bado tafsiri kwamba ni kama Barnaba alikasirishwa akaamua kumpa, ni kama hivyo.
achana na watu. Sisi we are okay. Marioo mdogo wangu na still we hatuna shida. Sometimes jokes na hii game inahitaji entertainment. We don't need to be serious all the time. Kwa let's having fun sometimes. Na pia mimi kama kaka, wewe ushaona wapi kaka mwenye busara na hekima anagombana na wadogo zake? Sina hizo mambo. Yeah.
Sasa mwisho kabisa ulitia vitisho kwamba ninapokuja hivi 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 vipi?
Vile vitisho sio vya kutisha tu. Mimi wanaongea vitisho vyenye maana na vina uhalisia. Kwa hiyo anayejisubu kukatiza akatize. Kama anajiona na msuli akatize.
Ni nini hicho?
Tutaona. Mopao on top when the walls be a top. Yes.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.